Katika episodi ya 14 ya podcast ya ubalozi wa Tanzania nchini China, ubalozi mdogo wa Tanzania jijini Guangzhou kwa kushirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara wa Tanzania nchini China watawasilisha kwenu aina mbalimbali za mashine za uzalishaji zinazopatikana hapa China kwa bei nafuu. Kupitia kipindi hiki, Watanzania wenzetu watapata ufahamu juu ya teknolojia mbalimbali za uzalishaji ambazo mitaji yake sio mikubwa sana. Tunaowalenga hapa katika programu hii ni makundi mbalimbali katika jamii yetu yenye kuhitaji kuanzisha au kuendeleza shughuli za kujipatia kipato, wakiwemo vijana, akina mama, watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi, wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wa kati, na hata wazee wetu waliostaafu lakini bado wanapenda kufanya shughuli za uzalishaji.
Aidha, tutaendelea na jitihada za kuwawezesha wananchi kiuchumi, hususan makundi yale maarufu ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Matarajio yetu ni kuona makundi yote haya katika jamii yanapata ufahamu juu ya uwepo wa vitendea kazi vya aina mbalimbali vinavyoweza kuwasaidia katika kujikwamua kiuchumi na kuendesha maisha yao ya kila siku. Kwa wale watakaofanya uamuzi wa kununua teknolojia hizi zitakazoonyeshwa hivi punde, basi wataweza kupata msaada wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Tanzania waliopo China ambao wameaminiwa na ubalozi wetu na ubalozi wetu mdogo Guangzhou kufanya manunuzi na kusafirishiwa bidhaa zao kutoka hapa China kwenda Tanzania.
Ndugu watazamaji, kama alivyoeleza Balozi Kairuki, programu hii inawalenga WATANZANIA wenzetu ambao wangependa kufanya shughuli za kujikwamua kiuchumi kwa kutumia rasilimali mbalimbali zinazopatikana nchini kwetu. Kwa kuanzia, tumechagua aina 10 za mashine ambazo bei zake ni za chini, lakini zina ubora unaweza kuhimili mazingira ya nyumbani Tanzania. Bei za mashine hizo ni kati ya dola za Kimarekani 200 hadi 2000. Hiyo ikijumuisha bei ya usafirishaji pamoja na kodi kutoka China hadi Tanzania. Hii maana yake mtu mwenye mtaji mdogo aliyekuwa anafikiria kununua bodaboda au bajaji au kufungua fremu ya duka mtaani anaweza kupata mawazo mbadala ya kitu gani afanye kujipatia kipato. Nimalizie kwa kuwahakikishia kwamba serikali kupitia ofisi ya ubalozi mdogo wa Tanzania jijini Guangzhou itasimamia programu hii ili WATANZANIA wapate huduma bora na kwa uhakika. Asanteni.
Ndugu watazamaji, kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Tanzania Guangzhou, ninapenda kuhakikishia kwamba jumuiya yetu itashirikiana bega kwa bega na ofisi ya ubalozi mdogo wa Tanzania Guangzhou kutekeleza programu hii. Tumejipanga kuhakikisha kwamba mashine zitakazopatikana zitakuwa na ubora na zitaendana na mazingira ya kwetu. Siku ya leo tutawasilisha kwenu aina 10 za mashine ambazo zinaweza kuwafaa WATANZANIA wenzetu wenye mitaji midogo. Leo zitaonyeshwa mashine za usindikaji na bidhaa za kilimo, mashine za ujenzi na mashine za uzalishaji wa bidhaa za aina mbalimbali. Asanteni.
Ndugu WATANZANIA wenzangu, kama walivyoeleza wazungumzaji waliotangulia, katika awamu ya kwanza leo tutawasilisha kwenu mashine za kilimo, ufugaji, ujenzi na usindikaji vyakula. Mashine ya kwanza tunayoionyesha leo ni ya kupalilia shambani. Kwa WATANZANIA wenzetu wengi wanaoshughulika na shughuli za kilimo inaweza wafaa sana. Ni hand contractor kama tunavyoiona, inatumika kupembua au kupalizi mchanga, kuandaa shamba kwa ajili ya kupanda mbegu. Inatumia mafuta ya petroli kufanya kazi na ina waranti ya mwaka mmoja. Mashine hii pia kama mnavyoiona inaongeza ufanisi katika shughuli za kilimo. Na bei elekezi ya mashine hii mpaka kumfikia mteja nchini Tanzania ina thamani ya dola za Kimarekani 100 tu.
Kifaa hichi kinaitwa Manual Precision Vegetable Seeder na kinatumika kupanda mbegu aina ya karoti, vitunguu au hata ulezi.
Na kina uzito wa kilogramu 50 na kinaweza kupanda mbegu umbali wa sentimita 0 mpaka sentimita 5, na mbegu zake zina saizi ya kuanzia milimita 2 mpaka milimita 13.5, na kifaa hichi kinatumia umeme, na thamani ya kifaa hichi ni dola 170 mpaka kufikie nchini Tanzania. Mashine hii inaitwa Sugarcane Presser au kwa jina la Kiswahili unaweza ukaita mashine ya kukamulia miwa. Mashine hii kama unavyoona ina uzito wa kilo 55 na pia inatumia umeme wa voltage 220. Na pia mashine hii kama unavyoona hapa inaweza kukamua miwa 400 kwa lisaa moja. Na hapa kama unavyoona karibu yangu kuna bomba la kukamulia juisi ile ya miwa baada ya ile kipande cha miwa kuingizwa hapa katika hili shimo, alafu ile juisi unaweza ikachujwa hapa kwenye chujio lake automatically hapa lipo, na kwa kufungua hapa juisi ikatoka. Na kama unavyoona upande wa pili huku tuna button zetu za kuongeza spidi na kusimamisha spidi. Na mashine hii gharama yake ni dola 320 mpaka Tanzania.
Mashine hii ni ya kufyatulia matofali ambayo ni ya electronic. Kama tunavyoona hapa, mashine hii inatumia umeme. Tunamuona hapo ndugu yetu baada ya kuchanganya simenti pamoja na mchanga ameweza kuweka katika hii mashine na inaweza kuchanganywa vizuri zaidi kwa kutumia umeme. Kuna button anabonyeza juu, baadaye anatengeneza matofali yake kwa kutumia umeme kama tunavyoona hapo, na baadaye kabisa anatuonyesha matofali jinsi yalivyotoka toka very vizuri sana. Kama tunavyoona matofali yetu manne yametoka vizuri kabisa, na mashine hii inatumia umeme. Bei elekezi ya mashine hii ni dola 850 mpaka nyumbani Tanzania. Mashine hii inaitwa Automatic Wall Plastering Machine ama mashine ya kupiga lipu. Ina uzito wa kilo 25, inatumia umeme wa voltage 220. Kama tunavyojua, nyumba zetu nyingi kuta huwa hazijanyooka kwa sababu ya kupiga lipu kwa mkono. Sasa mashine hii itatatua changamoto hiyo. Kwa kutumia mashine hii, fundi anaweza kupiga lipu nyumba nzima ya vyumba vitatu ndani ya masaa mawili tu, na mazi ikawa nzuri kabisa. Hakuna kuta za kupinda tena utumiapo mashine hii. Bei elekezi ya mashine hii ni dola 2000 tu kutoka nchini China mpaka nyumbani Tanzania.
Pembeni yangu hapa ninayo mashine inaitwa mashine ya popcorn. Na mashine hii ina ufanisi mkubwa sana kwamba inaweza kutengeneza popcorn kilo 4 kwa lisali moja. Kama mnavyoona hii mashine hapa inatumia umeme na inaingiza voltage ya 220. Hapa karibu yangu kuna buttons ambazo unaweza mkaona hizi ya kuwasha na kuzima. Na pia hapa kuna milango ambayo utakafungua ukaweza kuchukua popcorn zako. Na hapa chini kuna sehemu kama cabinet ambayo unaweza kuhifadhia vifaa vyako labda vya usafi baada ya kutumia mashine yako hii. Na pia uzuri mwingine wa mashine hii, ina uwezo wa kumove ama kutembea, ina matairi na pia ina breki kwa hapa chini kuzuia mashine yako kutokwenda popote. Na thamani ya mashine hii ni dola 329.
Mashine hii ni mashine ya kuchomea nyama za shawarma. Mashine hii ina uzito wa kilo 35. Mashine hii inatumia umeme wa voltage 220 ama ina uwezo wa kuconnect na gesi. Mashine hii inatumia umeme pamoja na gesi. Sifa za mashine hii, ina uwezo wa kuchoma nyama za aina zote. Lakini pia ina sehemu ambazo una uwezo ukakontrol moto wako pindi unapochoma nyama yako katika mashine hii. Lakini pia una uwezo ukaisqueeze mbele vile vile kuweza kucontrol moto ambao unaweza kutoka katika kuchoma nyama yako. Unaweza kuscroll mbele au kurudisha nyuma. Mashine hii imetengenezwa kwa material ambayo hayawezi kupata kutu. Mashine hii ina warranty ya mwaka mmoja. Bei elekezi ya mashine hii ni dola 400 kutoka nchini China mpaka nyumbani Tanzania, ambapo ukilipia dola 400 hiyo unapata kifaa ambacho kinaweza kutumika kukatia nyama yako ambayo ulikuwa unaichoma, lakini pia unapata kifaa ambacho utaweza kuichota nyama yako baada ya kukata na kuweka aidha kwenye shawarma au katika msosi wako. Lakini pia kuna sehemu ambazo utahifadhi baadhi ya bidhaa aidha baada ya kuchoma kuweza kusafisha na vitu vingine vyote. Asanteni sana. Mbele yenu nipo na mashine inayoitwa peeling machine ama mashine ya kumenyea viazi. Mashine hii ina uzito wa kilo 55. Mashine hii inatumia umeme wa voltage 220. Sifa za mashine hii, ina uwezo wa kumenya na kuosha viazi kilo 5 ndani ya dakika 10. Mashine hii haitoi kelele za kukera pindi imenyapo viazi. Mashine hii imetengenezwa kwa matirio ambayo hayapati kutu. Mashine hii ina warranty ya mwaka mmoja baada ya kuinunua. Bei elekezi ya mashine hii ni dola 270 kutoka China mpaka nyumbani Tanzania.
Mashine hii inaitwa oil presser machine ama mashine ya kukamulia nafaka. Ina uzito wa kilo 7.5. Inatumia umeme wa voltage 220. Ina uwezo wa kukamua lita 1 mpaka lita 10 ndani ya dakika 25. Kama tunavyoona hapo, karanga zetu zinakamuliwa na kutoa mafuta kwa haraka zaidi. Bei elekezi ya mashine hii ni dola 120 kutoka nchini China mpaka nyumbani Tanzania.
Pembeni yangu hapa niona mashine ya kutengenezea maandazi ama kwa jina la kigeni inaitwa automatic donut machine. Na mashine hii hapa mnavyoiona, material iliyotengenezwa nayo ni ya stainless steel 304 kwa jina la Kiingereza zaidi ama kwa lugha za kigeni. Na pia mashine hii ina uwezo wa kutengeneza maandazi 100 kwa dakika 1 mpaka 2. Na pia ina uwezo wa kutumia gesi na umeme, na umeme wake inatumia wa voltage 220 mpaka voltage 240. Na pia kama mnavyoona mashine hii hapa, inaweza kufanya kazi tatu. Kazi ya kwanza inaweza kukanda unga na kukata maandazi, na pia inaweza kumove kama mnavyoona hivi, unaweza kuweka unga wako mwingine baada ya unga wa kukandia maandazi kumalizika. Na pia mashine hii ina uzito wa kilo 48, na thamani ya mashine hii mpaka kufikia Tanzania inauzwa dola 1670. Asanteni.
Kwa kumalizia, nitatambulisha kwenu mashine ya kutotoa vifaranga vya kuku. Mashine hii ina uwezo wa kuingiza mayai 60 ambayo ni sawasawa na tray 3. Naweza kuyatotoa mayai baada ya siku 21. Ni ndogo yenye kuhamishika kirahisi, yenye uzito wa kilo 10. Naye inatumia umeme wa voltage 110 mpaka 220. Lakini pia ina warranty ya mwaka mmoja. Gharama za mashine hii hadi kumfikia mteja kutoka China mpaka nyumbani Tanzania ni sawa na dola za Kimarekani 300. Mashine nyingine ya kutotoa vifaranga kwa viwango vikubwa ni kama hii hapa. Ina uwezo wa kutotolesha tray 60 ambayo ni sawa na jumla mayai 5280 kwa muda wa siku 21. Inatumia umeme wa kiwango cha voltage 220 na haitoi sauti wala joto nje. Na pia ina uzito wa kilogramu 180 na waranti yake ni ya mwaka mmoja. Na gharama za mashine hii kutokea China hadi kumfikia mteja nchini Tanzania ni dola za Kimarekani 800. Asanteni sana.
Ndugu zangu, ni matumaini yetu kwamba mmepata mwanga juu ya teknolojia mbalimbali zilizopo hapa China. Kutokana na ufinyu wa muda, leo zimeonyeshwa teknolojia chache tu. Kwa wale watakaohitaji kupata ufahamu wa teknolojia nyingi zaidi, wanaweza kuwasiliana na ofisi ya ubalozi mdogo wa Tanzania Guangzhou katika anwani iliyotajwa na ndugu Hatibu Makenga, konseli mkuu katika ubalozi mdogo wa Tanzania Guangzhou, ili waweze kupewa taarifa za ziada. Niruhusuni nimalize kwa kuwajulisha kwamba ubalozi umeanza mazungumzo na taasisi za fedha na wadau wengine hapa China na Tanzania kwa madhumuni ya kupata njia ya kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya watakaohitaji kununua teknolojia kutoka hapa China. Aidha, ni matumaini yetu kwamba halmashauri za wilaya nchini kupitia mifuko yao ya uwezeshaji vijana na wanawake kiuchumi kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Uwezeshaji wataiunga mkono programu hii ili kuwasaidia wananchi kupata elimu ya kuendesha biashara, kuandaa mpango wa biashara yani business plan, na hatimaye kupata mikopo nafuu. Huo ndio uwezeshaji ambao rais wetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anataka kuona kwa wananchi wake. Sisi ubalozini tupo tayari kutimiza wajibu wetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza.